Kwanza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nichukue nafasi hii kupongeza sana kwa kazi nzuri inayofanyika katika mkoa wako wa Geita. Tulipita juzi kutoa taarifa kwa RCC, mnafanya kazi kwa RPC. Hongereni sana kwa kazi kubwa mnayofanya ya kumsaidia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kutekeleza miradi mbalimbali. Iko miradi mikubwa ambayo serikali imeleta fedha katika mkoa wako, lakini kwa kweli imesimamia kwa umakini mkubwa sana, tunaona thamani ya pesa. Hongereni sana kwa kazi kubwa mnayofanya. Lakini pili, pia niwapongeze kwa kikao hiki cha leo cha RCC mahususi kwa ajili ya kuchangia kutoa maoni kwenye dira yetu ya taifa ya maendeleo ya 2025 hadi 2050. Na bahati nzuri, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi ni mdau sana wa dira hii kwa sababu kabla ya uteuzi wa nafasi hii nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya bajeti toka 2021 mpaka uteuzi. Kwa hiyo nimeshiriki sana katika maandalizi ya dira hii ya taifa ya 2025 hadi 2050. Lakini nafurahi pia dira hii ya miaka 25 ijayo imekuja na sura tofauti, kwamba sio dira ya serikali, ni dira ya taifa, ambapo tunapata maoni kwa wadau mbalimbali. Lengo ni kuhakikisha kwamba makundi yote yanashirikishwa ili tuje na dira ya taifa ambayo inagusa maeneo yote yanayogusa jamii yetu. Kwa hiyo hongereni pia watu wa Geita kwa hatua hii nzuri ambayo leo iko mbele yenu. Jambo la tatu, pia nichukue nafasi hii, naona watu wangu wako humu ndani, watu wangu wa mambo ya ndani nawaona humu ndani, nawahakikishie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tutaendelea kusimamia majeshi yetu yote ambayo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani kuhakikisha kwamba usalama wa raia na mali zao unaimarika siku hadi siku. Lakini pia tunajaribu kushirikiana pia kuhakikisha kwamba tunakuwa hatuna wahamiaji haramu ambao pia wamekuwa changamoto katika maeneo hasa mikoa ya pembezoni. Lakini pia tuhakikishie wananchi kwamba tunaendelea kutoa vitambulisho vya taifa vya NIDA kwa wale wote wenye vigezo wanaostahili kupata vitambulisho vya taifa. Kwa hiyo na taasisi zote ambazo ziko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani tunasimamia kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuwa salama, nchi yetu inadumisha amani na utulivu ambao umedumu kwa miaka mingi. Kwa hiyo na niwaombe viongozi wote mlioko ndani wa kuteuliwa na kuchaguliwa, basi endeleeni kuwapa ushirikiano vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ambavyo viko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani na vyombo vingine, ili mkoa wetu wa Geita uendelee kuwa salama na taifa la Tanzania liendelee kuwa salama. Jambo lingine la mwisho, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Niendelee tu kuomba tuendelee kushikamana, kushirikiana katika jambo hili kubwa ambalo ndio msingi wa uongozi wa nchi yetu unaanzia huku chini. Naamini tukishirikiana kwa pamoja, tukashikamana na vyombo vyetu, uchaguzi utakuwa wa utulivu na amani, na tutapata viongozi bora kwa ajili ya kutumikia Watanzania. Ndugu zangu, kama alivyosema mkuu wa mkoa, niko safarini, nilikuwa ziara ya mkoa wa Kagera, sasa naelekea mkoa wa Mwanza, nitakuwa na ziara siku mbili. Kwa hiyo mtaniruhusu baada ya muda niendelee na safari yangu. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Louis Peter Bura, DC mpya wa Chato, ambaye nikiri kwamba huyu ni ndugu yangu, tunatoka vijiji vya jirani, lakini tuko pamoja kwenye jimbo la Babati vijijini ambalo naliwakilisha. Lakini pia nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Kalemani, nimeona kakaangu mbunge wa jimbo la Chato kwa kazi kubwa anayofanya, tumekuwa tunashirikiana naye bungeni. Basi na wote ambao mko hapa kwa nafasi mbalimbali, Mungu aendelee kuwabariki. Endeleeni kumsaidia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ili kazi yetu iendelee kufanikiwa katika mkoa wetu wa Geita. Baada ya kusema haya, ninawashukuru sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, asanteni, Mungu awabariki sana.
Na sisi umetukuta tuko kwenye kikao cha RCC. Kikao chetu hiki ni mahususi kwa ajili ya kujadili dira ya maendeleo ya taifa kwa mwaka 2025-2050. Na maelekezo ya serikali ni kufanya mjadala, wajumbe washiriki watoe maoni na baadaye tuwasilishe ngazi ya taifa kwa ajili ya kuwa na consideration. La pili, tunakupongeza Mheshimiwa Naibu Waziri kwanza kwa uteuzi. Najua uteuzi umefanyika si muda mrefu, tunakupongeza sana, lakini tunakupongeza kwa namna ambavyo unaenda kwa kasi. Tangu uteuzi sasa almost unataka kukava nchi nzima kutembelea na kukutana na vyombo vyetu vilivyoko kwenye Wizara ya Mambo ya Ndani. Na kwa ujumla sisi kwenye mkoa wetu tunaendelea vizuri, na tukuhakikishie Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi na wenzangu katika mkoa huu, kwa maana viongozi wa kuchaguliwa, wa uteuzi, watendaji wa serikali, lakini vile vile viongozi wetu wa chama na vyama vya siasa na wananchi kwa ujumla, tutakupa ushirikiano ili mipango na kazi yako iweze kufanikiwa. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa sababu una haraka ya safari, nilikuomba angalau tusisalimiane tu mimi na wenzangu wachache ukaondoka, Then tutafanya uamuzi wa hicho kikombe alichokuwa